Unaandika, naomba uandike nguvu inayoimarisha utu wetu wa ndani pamoja na huduma. Nina dakika 40 ambazo tutazungumza na ninaamini tutafikia mwafaka mzuri, na nitasema na kila mmoja ambaye yuko hapa. Bwana asifiwe. Nguvu inayoimarisha utu wetu wa ndani. Narudia hicho kichwa, nguvu inayoimarisha utu wetu wa ndani pamoja na huduma. Bwana apewe sifa. Huduma nyingi, nitatoa andiko lakini baadaye, ngoja nieleze kwanza. Huduma nyingi sana zimeanzishwa, lakini zimejikuta zikifia njiani. Watu wengi sana wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, lakini wamejikuta ni watu wa kukata tamaa, kuvunjika moyo na kurudi nyuma, hata kuacha imani. Na kuna wengine bado wapo makanisani, wainjilisti, wachungaji, waimbaji, lakini bado wanaendelea kutenda dhambi. Na kuna wengine maisha yamekuwa ni hali ngumu kwenye maisha yao. Kuna namna wanaona vitu vinafuata kwenye maisha yao, wameshindwa kujitetea na hiyo hali, wanajiuliza lini nitajinasua kutoka kwenye hii hali. Lakini nataka nikuambie neno moja. Mungu ni mwema, ukinisikiliza vizuri utakwenda kupokea kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Sahau yote, weka sikio lako vizuri. Kwambia huduma nyingi zimeanzishwa lakini zimefia njia. Watu wengi wamemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wamekata tamaa, wamerudi nyuma mpaka kuvunjika moyo. Lakini hebu tuangalie andiko katika kitabu cha Wakorinto, sura Wakorinto wa pili, sura ni ile ya 4 na mstari wa 16. Nitaanzia pale kwenye somo. Wakorinto wa pili sura ni ile ya 4 na mstari wa 16. Naomba mtu anisomee. Baba Isaka, nafikiri nimekuambia unisomee.
Tunasoma: kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Rudia tena.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Paulo anasema kwamba hatulegei. Kwa sababu gani? Kwa sababu utu wetu wa nje unaonekana kuchakaa, lakini ule utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hatulegei kwa kuwa ule utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hebu mwambie ndugu yako, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku siku. Paulo anazungumza jambo moja au mambo mawili. Kuna ule utu wa ndani na ule utu wa nje. Muonekano wa nje, watu wanaweza wakakuona umechoka, watu wanaweza wakakuona ufai, watu wanaweza wakakuona uko kwenye mazingira fulani, lakini utu wa ndani Mungu anaufanya upya siku. Eneo B, inawezekana ukaonekana uko vizuri nje, muonekano mzuri, afya njema, kila kitu kiko vizuri, lakini unaugua ndani. Kuna magonjwa ya utapiamlo. Inawezekana ndani ukawa kilema, inawezekana ndani ukawa huna masikio, ukawa kiziwi. Haya mambo anayazungumza Paulo vizuri tu. Anakwambia ijapokuwa utu wangu wa nje unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanywa upya. Sasa utu wa ndani uko sehemu mbili. Naweza ukaangalia mtu yuko vizuri kabisa, yuko vizuri kwa nje, yuko vizuri kwa nje, lakini kwa ndani ni mgonjwa.
Kwa ndani ni kiziwi, kwa ndani ni kipofu. Bwana atusaidie. Kwa ndani yuko na hali hiyo, hawezi kusikia, hawezi kuelewa, haoni. Hata ukizungumza mambo makuu, yeye hawezi kusikia, yeye haoni, kwa sababu utu wake wa ndani una upofu, utu wake wa ndani una uwete, hawezi kufanya mambo sawa sawa, yu kiziwi, hasikii sawa sawa kwa ndani, lakini kwa nje anakuelewa. Bwana fanya moja mbili tatu, anakusikia, lakini wapi? Anaweza asifanye. Utu wa ndani unaweza ukawa hivyo, unaweza ukawa utu wa ndani una utapia mlo, si ndio? Tumbo kubwa kabisa, makalio madogo, kanaugua koshakoo kale kandani, kagonjwa kule ndani, mgonjwa kabisa kule ndani. Bwana atusaidie. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo Mungu anajaribu kuyaonya makanisa karibu saba, si ndio jamani? Tena anayaambia mwenye masikio na afanye nini? Walikuwa hawana masikio, lakini anawaambia mwenye masikio na asikie. Roho ayaambia nini makanisa, akianza na Efeso. Bwana asifiwe. Anasema najua sana upendo wako Bwana Efeso, najua upendo wako, lakini umeuacha ule upendo wa kwanza Efeso. Vipi umeuacha Efeso upendo wa kwanza? Hata wewe Smirna, ninakujua, lakini Bwana Smirna, wewe kutokana na umaskini wako na ugumu wako na hali zako, ninajua hiyo hali unapitia magumu, lakini ukivumilia mpaka mwisho utakufanyia makubwa. Lakini na wewe Bwana Thiatira, wewe unakujua vizuri, unaelewa mambo vizuri, lakini nina neno kidogo juu yako. Unapenda sana mafundisho ya Wanikolai, watu ambao hawaelewi neno. Hao watu unapenda sana, nakujua kwamba uko vizuri, umeniamini, sawa sawa, tumekubaliana, lakini wewe bwana, wewe unapenda sana mafundisho ya Wanikolai, kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Yaani hivyo vitu kwako ni muhimu. Tunapokuambia habari ya neno huelewi, lakini wewe unafuatilia huko hivyo. Bwana asifiwe. Hii maisha yako yako hivyo. Kwa hiyo tubu Bwana, lakini usipotubu nakuja upesi pale, na nikija nikakukuta na hali hiyo, maisha yako yatakuwa magumu zaidi ya hivyo na ulivyo sasa hivi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii anamwambia Thiatira namna hiyo. Anakuja anamwambia Bwana Sardi, Sardi, nakujua ulivyo, wewe nakujua. Bwana Sardi, nakujua vizuri. Ninakuelewa vizuri. Huu moto wala nini jamani? Huyo sio Bwana Sardi. Nimejaribu kuwachanganya. Bwana asifiwe sana. Sardi anaambiwaje? Kama mnajua maonyo aliyokuwa anaambiwa ile kanisa la Sardi. Hujui? Bwana asifiwe. Anaelekezwa, anaambiwa vizuri sana. Una jina lililo hai lakini umekufa. Una jina lililo lakini umekufa ndani. Nikikuangalia ndani ya maisha yako sikuelewi. Sikuelewi, maana ndani tayari naona kifo kinaendelea, lakini vipo vitu vilivyokufa. Uwe makini ukakeshe ukiyaimarisha hayo mambo. Uwe makini ukakeshe ili uyaimarishe hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini ukafanyaje? Ukaimarishe. Hata wewe Filadelfia, ninakujua. Bwana asifiwe. Mungu anatujua vizuri. Sema nakujua, ndio maana nasema kila siku na wewe uko vizuri katika mambo yote, katika kila kitu, katika kila kitu, lakini Bwana wewe hayo mambo yashike vizuri. Na wewe Laodikia, ninakufahamu vizuri. Wewe huu moto wala huu nitakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ni kwamba kwa ndani, kwa nje mtu utaweza ukamuona yuko vizuri, lakini Mungu anazungumza na mtu ndani. Mungu anasema mwenye masikio na asikie, Roho ayaambia nini? Makanisa.
Jinsi gani? Eneo unaweza ukaweka kichwa kingine hapo. Jinsi gani tunaweza tukaimarisha utu wetu wa ndani? Ni namna gani tuna uwezo wa kuimarisha utu wetu wa ndani? Jina la Bwana lipewe sifa. Jinsi gani tunaweza tukaimarisha utu wetu wa ndani? Rumi sura ya 8 na mstari wa 14.
Rumi 8 mstari wa 14. Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Naomba sasa uwe makini katika kunisikiliza kipengele hiki. Ni muhimu sana kwako na ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Anasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani? Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wasioongozwa na Roho wa Mungu hao ni watoto wa nani? Hao ni watoto wa nani? Hao ni watoto wa nani? Kwa nini Mungu anazungumza kuyaongoza maisha ya mtu? Anasema hao wote wanaoongozwa, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wapo ambao hawakubali kuongozwa na Roho wa nani? Mungu anamtoa Roho ili awe kiongozi wa maisha yetu. Kwa sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Mungu anamtoa Roho Mtakatifu ili awe kiongozi wa maisha yetu. Hatuna kiongozi kwa sasa ambaye atayaongoza maisha yetu kama sio Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mungu anasema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa nani? Hao ndio wana wa nani? Hao ndio wana wa nani? Roho Mtakatifu ni lazima ayaongoze maisha ya mtu. Ni lazima aongoze huduma ya mtu. Ni lazima aongoze. Huwezi ukaongoza huduma bado una Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi kubwa. Kama ninavyoendelea kuzungumza, Roho Mtakatifu ni muhimu ayaongoze maisha yetu, akalie kiti chetu cha enzi cha moyo wangu na moyo wako ili aweze kukuongoza. Kumbuka katika Kutoka, nitapenda hapo nisome Kutoka 13:20 mpaka 22. 20 mpaka 22.
Kutoka 13:20 hadi 22. Nao wakasafiri kutoka Sukothi wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku.
Ile Yesu apewe sifa. Ishia hapo.
Amen.
Hawa wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani, wanapita kwenye bahari ya Shamu, Mungu anawatenganisha kati ya Misri na wao, anawatofautisha kati ya Wamisri na wao. Wanaingia katika eneo lingine la jangwa, hawaijui njia. Nani atawaongoza kwenye njia? Mungu anawatokea katika nguzo ya moto kwa njia ya Roho Mtakatifu, akiwaongoza usiku na nini? Na mchana. Biblia inasema ile nguzo ilikuwa inawaongoza, ilipokuwa ikisogea na wao walisogea, ilipokuwa ikisimama wao walisimama, ilikuwa ikiwaongoza. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha yetu, kama kwa wana wa Israeli. Kila walipotaka kusogea, nguzo ilisogea na iliwamulikia usiku na mchana, ikawalinda pande zote. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya maisha yetu kuwa mapya. Tito, nataka hiyo muwe mnasoma mnaelewa. Tito 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Leo nitataka ukifika nyumbani mambo mengi uyasome ili Mungu akusaidie.
Tito 3:5-6. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia tena.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Tumezaliwa kwa pili kwa kuliamini neno, lakini maisha yetu ya ndani yanafanywa upya na nani? Kama maandiko yanenavyo. Kwa hiyo maisha yetu ya ndani yanafanywa upya na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Ni nani jamani? Ni nani? Mbona hatujibu wapendwa? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe, sawa. Kuna vitu vitatu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni Mungu kweli, lakini ni Mungu wa namna gani? Ni sawa, ni Mungu, lakini Mungu wa namna gani? Nataka ujue kwa nini unapitia shida, kwa nini unapitia mateso, kwa nini hali ulionayo iko hivyo. Kuna mambo mengi naongea hapo chini, ila nataka ufahamu kwanza kabla sijafika hapo chini. Yeye sawa ni Roho Mtakatifu, lakini roho ya namna gani? Ni Mungu. Sawa ni Mungu, ni wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia huyu Roho Mtakatifu ni nafsi, si ndio? Ya tatu ya Mungu, kama yanenavyo maandiko. Waraka ule wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mlango wa 8 unaweza ukaandika hivyo. Bwana asifiwe sana. Ni nafsi ya tatu ya Mungu. Mungu ni utatu, ni nafsi tatu, 1, 2, 3, Baba, Mwana na nani? Na Roho. Ndio tunapata kitu kimoja kinachoitwa Mungu. Sasa Mungu ni utatu, utatu mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu, Yesu bado ni Mungu na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini ambacho nataka kuzungumza na wapi ambapo watu wengi wa Mungu tunakosea? Bwana asifiwe. Naomba uje hapa watu watatu nikuonyeshe. Nitakuwa naenda na mifano midogo midogo ili upate kuelewa. Watatu tu, nyinyi hapo mbele. Na hivi. Sasa huyu kwa sababu yuko peke yake nitampendelea Roho Mtakatifu sasa. Huyu Baba na Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia pale ambapo tunakuwa tunafika maeneo ambayo tunakosea. Bwana asifiwe. Mwanzoni kabisa Biblia inasemaje? Hebu fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Na inaenda hivyo. Alafu baadaye nitakuja nitaongea mambo mengi sana kumhusu Roho na baadaye tutahitimisha. Bwana apewe sifa. Naomba macho yako yawe makini uangalie, penginepo na wewe uko hivyo. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo tuanzie hapo Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Ishia hapo kwanza. Hao wote wana nafasi moja nimekuambia ya uungu, na wote wako pamoja kama inenavyo waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko na nani?
Amen.
Neno hili hapa lilikuwepo neno. Mwanzoni huko watu walikuwa wanasikia tu kitu kikitamka iwe inakuwa, si ndio? Walikuwa wanasikia piga maji, anapiga. Lilikuwepo neno tu la Mungu, dunia na ifanyike ikawepo, hivi vifanyike vikawepo. Hili neno lilikuwa huku juu bado. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi huku tulikuwa tunasikia tu sauti kama ni maneno yametoka kwa Mungu, ni hao wako kule watatu, lakini huku tunasikia. Lakini ilifika wakati katika 14 inasemaje? Mstari wa 14 hiyo hiyo wa kwanza.
Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili.
Ili neno sasa Likaja likafanyika nini?
Mwili.
Mwili sasa. Likafanyika mwili, yani likatoka huku likaja huku kwenu huko, likafanyika mwili, nyinyi mkaanza kumuona kama mwanadamu, mkala naye, mkacheza naye, mkawa mnacheza naye, hata ile midolidoli mkacheza naye, mkafanya kila kitu naye, mkawa naye, mkaanza kupokea baraka kwake, mafanikio kwake, kila kitu kikaanza kutokea kupitia yeye, kila kitu kikaanza kuendelea. Huyu ambaye alikuwa huku huku kumebaki ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 18 anasemaje?
Mstari wa 18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Anasema hakuna mtu katika maisha yote, katika vizazi vyote, aliyeweza kumuona Mungu ambaye alikuwa katika kifua cha baba yake. Kwamba huyu bwana Ima alikuwa anamwambia, mwambie apige. Yeye Ima aseme, hebu mwambie huyu, mwambie apige mwamba. Wewe angalia huko. Mwambie huko piga mwamba. Wewe sema piga mwamba wewe Musa.
Piga mwamba.
Sasa huyu alikuwa kwenye kifua cha baba, Mungu akamfunua huku kwetu tukamwona kama utukufu utokao kwa Mungu, amejaa neema na nini? Na kweli.
Na kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa huyu bwana anataka kuondoka, anasema sina budi mimi nifanyaje?
Niondoke.
Aje nani?
Saidie.
Aje nani?
Saidie.
Atakaa na sisi? Atakaa na sisi hata kusaidia. Haya, nenda. Bwana asifiwe sana. Sasa inafika wakati, Bwana asifiwe, anaondoka sasa.
Amen.
Anaondoka, anasema sina budi mimi niondoke, bali atakuja huyo msaidizi, Roho wa kweli, ambaye Baba atamleta kwangu, naye atakaa kwenu, atawapasha yaliyo yangu na kila kitu atawaelekeza huyo. Anakuja sasa Bwana Roho Mtakatifu leo kuja kukaa na sisi hata utimilifu wa dahari. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa tunachokosea hapa, huyu bwana tunaye sisi ndio akumwambia sasa 1 2 3, yeye aende akaseme kule. 1 2 3, yeye aende akazungumze pale. 1 2 3, yeye aende akazungumze pale. Kwa sababu tuna kitu kujua kwamba pazia la hekalu pale lilipasuka. Sasa tunaweza kupaingia. Sasa wewe unatoka pale moja kwa moja kwa unamwacha, yaani hujui umuhimu wake. Sasa mzee, napitia magumu. Huyu huku umeacha, napitia magumu, yani mazito. Mungu akwambia hamna shida, niite tu, nami nitakuitika yeye, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa akikuonyesha hayo makubwa na magumu, utaweza kuyavaa nayo? Utaweza? Ili muhitaji huyu kwenye habari zote. Anajua bwana, Mungu anasema unayoyapitia. Sasa ili uweze kuyapita hayo, 1 2 3. Sasa sisi tunaacha, tunapita moja kwa Mungu wewe, huyu yuko huko. Aya, ya, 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 ya. Tunamaliza tunarudi. Ukiwa na shida achana naye huyu. Moja kwa moja. Sasa hao wanatazamana vipi? Mbona kuna mtu tumewapa pale? Mbona tumewapa msaidizi? Mbona kuna kila kitu kipo ndani yao? Nini shida? Nini tatizo? Bwana asifiwe. Tunahitaji kumwelewa Roho Mtakatifu kupita tunavyojua. Sasa naomba mkae sasa. Tunahitaji kumwelewa Roho kuliko tunavyohitaji kumwelewa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Huyu Roho Mtakatifu katikati yetu amesimama kama mshenga. Sema mshenga. Anayechukua yaliyo ya kwetu kuyapeleka kwa nani? Na kuchukua yaliyo ya Baba kuyaleta kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena. Roho Mtakatifu anasimama kwetu kama mshenga. Sema mshenga. Anayechukua yaliyo yako kuyapeleka kwa Baba na kuchukua yaliyo ya Baba kuyaleta kwako. Ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2, anazungumza maneno hayo kwamba Roho Mtakatifu anajua yote, hata mafumbo ya nani? Anajua yote mpaka mafumbo ya Mungu anayajua. Sasa anachukua lile anakuletea, na anachukua lililo lako analipeleka. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kama kuwa na mawasiliano kati yako wewe na Baba.
Bwana apewe sifa. Ukiangalia zaidi mbele, ndio maana Roho Mtakatifu, naomba hapo usome kidogo katika Yakobo sura ya 3 mstari wa 5. Yakobo, nitakuuliza maswali mwishoni. Sasa usiponisikiliza nitamsimamisha mmoja atakuja kuuliza maswali tena magumu magumu hapo mbele, kama watu watano hivi. Tauliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wameacha kunisikiliza, lakini leo tutasikilizana kwa sababu Roho anataka tusikilizane. Ziba masikio yako kwa sababu utu umekuwa na uziwi, utanisikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Usizibe masikio. Soma hapo Yakobo sura ya 3 mstari wa 5.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo.
Sura ya ngapi? Ya 3 mstari wa 5.
Ndiyo. Yakobo.
Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapana, kuna sehemu nimeikosea. Lakini kuna neno ambalo nilikuwa nataka nilizungumze. Roho Mtakatifu anasikia wivu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tazame hapo ili twende vizuri. Hii Yakobo. Bwana apewe sifa. Navumiliana. Sura ya 4 mstari wa 5, samahani, sura ya 4 mstari wa 5. Naomba tusikilize hapo, sura ya 4 mstari wa 5.
Au hamjui au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure? Huyu Roho akaaye ndani yenu hutamani kiasi cha kuona wivu.
Kututamani.
Hututamani kiasi cha kuona wivu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema huyu Roho akaaye ndani yetu anatutamani kiasi cha kuona wivu. Anajisikia kwamba nahitaji kukaa ndani ya maisha ya huyu mtu, nahitaji kuyaongoza maisha yake, nahitaji apate mafanikio. Anasikia, anajisikia, anaona wivu kwa ajili ya hicho. Bwana apewe sifa. Ututamani kiasi cha kuona wivu. Nimekuambia ni kama mshenga anatamani sana Bwana aje. Ukiangalia Ufunuo sura 22 mstari wa 17, Biblia inasema Roho na bibi harusi wanasema na uje Bwana. Yaani kiu yako ni kumuona nani? Mungu. Kiu yako siku moja ni kwenda, kiu ya bibi harusi ni kumuona Bwana wake. Bwana asifiwe sana. Sasa kiu ya kanisa ni kumhitaji Yesu, lakini Roho anatia moyo kwamba Roho na bibi harusi, Roho kanisa na Roho Mtakatifu wanatamani wewe vile unavyotamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sasa katika kitabu cha Yohana hapo naomba tusome. Bwana asifiwe. Naomba usome Yohana sura 16 mstari wa 13. Takuwa nakimbia mbio mbio, twende sasa. Yohana sura.
Lakini yeye atakapokuja huyu Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Huyu Roho atakapokuja atawaongoza. Sema atatuongoza, atutie kwenye kweli yote, atatupasha habari ya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho atakapokuja, huyu Roho Mtakatifu atatuongoza atutie kwenye kweli yote. Sasa maisha yetu kwa sababu yanamhitaji Roho Mtakatifu. Narudi hapo. Maisha yako kwa sababu yanamhitaji Roho Mtakatifu. Maisha ya mama, maisha ya kijana, maisha ya watoto, kwa kuwa yanamhitaji Roho Mtakatifu kuwa kama kiongozi. Siku zote unapotaka kuchagua kiongozi, lazima uchunguze mambo mengi sana kumuhusu huyu. Kama ni kiongozi wa kijiji, tunahitaji kujua vitu vingi kumuhusu Roho Mtakatifu. Biblia inasemaje kumuhusu Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni nafsi.
Nafsi ya tatu ya Mungu, lakini ni nafsi ya namna gani? Ni nafsi isiyo na mwili. Nimekuonyesha hapa Yesu alikuja kwa mwili, lakini huyu hakuja kwa mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu hakuja kwa mwili. Huyu hakuwa mwili kama tuliouona kwa Yesu, lakini yeye ni kiongozi. Biblia inasema atakuwa ndani yetu. Hii ni nafsi ya namna gani? Inatafsiriwaje? Lazima ujue mambo mengi sana kumuhusu Roho. Kanisa tunahitaji kujua vitu vingi kumuhusu Roho. Ni nafsi, lakini nafsi ya namna gani? Ni nafsi isiyo na mwili. Sema ni nafsi isiyo na mwili.
Nafsi isiyo na mwili.
Inatafsiriwa karibu mambo manne. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu unaweza ukamtafsiri katika kama maeneo manne muhimu. Bwana asifiwe sana, ambayo nitayaongea. Lakini Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha ya kila jambo ambalo Mungu amelianzisha. Wakati wa kuumba dunia, wakati uso wa dunia ukiwa umejaa maji, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, nayo utupu. Roho wa Bwana akaja akakaa juu ya vilindi vya nini? Mungu akasema iwe, ikafanyika. Maana Roho alikuwa yuko juu. Wakati wa huduma ya Yesu 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenipaka nini? Ili nifanye kazi. Bwana asifiwe. Huduma ya Yesu anaanza Roho yu juu yangu, Yesu anamwambia, kwa sababu amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya, haleluya kanisa. Na wakati wa kuanza kanisa anasema msitoke, mtapokea nguvu atakapowajilia juu. Maana roho iliyo juu ina maana huyu ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Ndiye anayejua yote, anayefahamu yote, yuko juu ya yote. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana anatamkwa roho aliye juu. Hawatamki anasema roho aliye juu. Kwa hiyo maisha yetu ni lazima yakubali kuongozwa. Roho akiwa juu yako, Roho akisimama juu ya familia, Roho akisimama maeneo akawa juu ya hiyo huduma, kuna mambo makubwa yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho akikaa juu yetu, kuna vitu vingi vitaendelea. Lakini tunahitaji kumwelewa kama nafsi, ni kama nafsi isiyo na mwili, lakini anatafsiriwa kwa mambo kama manne, si ndio jamani? Anatafsiriwa kama upepo, anatafsiriwa kama nini? Naomba mniambie sasa. Mimi nimetaja moja. Anatafsiriwa kama upepo, anatafsiriwa kama mafuta, anatafsiriwa kama moto, anatafsiriwa kama maji. Haya mambo nitayazungumza vizuri. Anatafsiriwa kama upepo, sema upepo. Anatafsiriwa kama mafuta, sema mafuta. Anatafsiriwa pia kama maji, na anatafsiriwa pia kama moto. Bwana Yesu apewe sifa. Chombo kile pale unakiona, gari lile pale linaweza likawa na mafuta, linaweza likawa na moto, linaweza likawa na kila kitu, lakini likiwa tairi zile hazina upepo, litaenda, litakapo mpaka kesho utalikuta. Bwana atusaidie. Baskeli ikiwa haina upepo itaenda? Inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Baskeli haina upepo itatembea? Pikipiki haina upepo itaenda? Kuikokota inakuwaje? Mzigo mzito. Bwana asifiwe. Upepo maana yake ni kwamba unaweza ukafanya vitu vikaenda upesi, tairi za gari zikazunguka haraka haraka, kitu hicho kikaenda haraka, mawimbi yakasafiri. Hata kama mtu yuko Dar es Salaam anaongea, lakini yule wa kule anasikia. Bwana asifiwe sana. Aliyelisema hiyo Mwanza amesikia nini? Upepo umesafirisha kila kona, kila kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Upepo umepeleka kila kona. Labda kama una antena na antena yako ni mbaya, hata kama unaweka antena umeweka haikamati, naweka frequency hazishiki, inabaki na koloma, inachemka. Bwana atusaidie.
Sasa Roho Mtakatifu anatafsiriwa kama upepo. Bwana asifiwe. Mpendwa, kama baskeli ilivyo katika maisha yetu tunahitaji vitu vyote hivyo. Tunahitaji upepo, tunahitaji nini? Maji, tunahitaji moto, tunahitaji mafuta. Bwana asifiwe. Mpendwa, ukikosa upepo, huduma hiyo ikikosa nguvu, huduma hiyo ikiwa haina Roho Mtakatifu kama upepo, hiyo huduma utaikokota. Hiyo seli utaikokota kama baskeli isiyo na upepo. Nakwambia utakokota hiyo huduma. Nimekwambia kuimarisha ule utu. Utaikokota ule huduma. Hilo gari utaliacha hapo. Utatoka. Ndio maana watu wanaziacha huduma, wanakimbia kwa sababu hakuna upepo. Bwana atusaidie. Maisha yako yakikosa upepo ni hatari. Yakikosa roho utajikokota kuja kanisani mpaka upigiwe simu na mchungaji. Leo unakumbuka ni kanisa, naenda tu. Pancha. Bwana asifiwe. Ana pancha, anajikokota kweli kweli, anaenda tu. Tafika, haina shida. Maana hana upepo, amekata upepo. Bwana atusaidie sana. Amekata upepo. Amekata upepo. Anaenda na maombi. Ameishia hapo, amekata upepo. Ameshatungwa kamwiba. Kametoa upepo. Bwana atusaidie. Unaishia hapo. Huwezi kuwa na mwendelezo mzuri wa kiroho, maana huna upepo ambao unakusaidia. Bwana asifiwe. Hali kadhalika tunahitaji mafuta. Bwana asifiwe. Mafuta muhimu, iwe ya petroli, iwe ya oil, iwe ya nini. Tunahitaji mafuta. Roho ni kama mafuta. Bwana asifiwe. Gari bila mafuta litakaa, haliendi hilo. Baskeli ikikosa mafuta utaisikia mpaka halina grisi, utajua baskeli hata asipokupigia kengele kuna baskeli, maana lina kanisa likikosa mafuta litasuguana. Njoo uimbe, mimi sina sauti nzuri, maana hawana mafuta hapa katikati. Bwana atusaidie. Hakuna mafuta. Nisikilize vizuri, kukosa mafuta ni hatari. Hiyo huduma haiendi vizuri. Wameanza kwayo, utasikia imekufa, hawana mafuta, wamesuguana. Huyu nipe maiki, mimi ndio naimba, wewe sauti lako baya. Maana mle ndani hakuna mafuta mazuri, wanasuguana. Sasa vitu haviendi sawa sawa, maana mafuta yapo. Suguana kweli, seli zitasuguana kweli. Nyumba ikikosa mafuta, mke na mume watasuguana, pigana hata ngumi. Mtu mmoja niliwahi kutembea maeneo fulani huko Tanga, kuta amesongwa na mke wake, naingia nakuta amemtupia mke wake tungi la ugali. Sasa amekwepa, limenasa kwenye ukuta, linatoa moshi. Yaani mke wake lingempata, maana wamesonga bwana, wewe umeleta hela, mimi nimeleta dagaa. Bwana atusaidie. Sasa huduma ikikosa mafuta, Bwana Yesu asifiwe. Ikikosa mafuta, seli ikikosa mafuta zinakufa. Hazina mafuta. Mafuta ni muhimu. Bwana asifiwe. Mafuta ni muhimu. Ndio maana Biblia inamfundisha Roho Mtakatifu kwenye viwango. Laiti hatutaweza kukaa tukatafakari mambo ya Roho, tungekaa kuanzia asubuhi mpaka tungefikia jioni, bado tunatafakari mambo ya Roho. Maana Roho ana vitu vingi. Biblia inamtamka mafuta. Angalia wanawali, kilichowakosanisha wanawali wa 10 kilikuwa ni nini? Ugomvi wao si mafuta. Nipe kidogo mwenzangu, nipe mafuta. Bwana anakaribia kuja, wao wanagombana na mafuta, wao wanashindana na mafuta. Mathayo 25, si ndio? Wanawali 10, watano wenye busara wakatengeneza taa zao na mafuta, lakini hao watano wengine walikuwa wa nini? Wapumbavu, hawakuandaa vitu na mafuta, hawakuweka mafuta. Hamna shida, Bwana anakawia, kanaendelea kufanya dhambi, hamna shida, kesho utaenda. Hakana mafuta, hakana nini, hakajali. Lakini wote ni wanawali, wote wameokoka, wana jina moja la wanawali, yaani wote ni wanawali. Vita vya wale wanawali ni mafuta. Kukosekana kuingia ni mafuta. Vitu vingi vinakufa mafuta. Nimekwambia gari likose mafuta tu utaona kazi. Baskeli ikikosa mafuta.
Mtu mmoja akaniambia, sasa umesema vyombo vyote vya usafiri wananyoosha mikono, makanisa ya mipakani kule mwa Rwanda wanatabu, wananyoosha mikono huko katikati ya ibada. Hebu tuambie, kuna mtumbwi unapataje mafuta? Lakini na wenyewe wanahitaji maji. Bwana asifiwe. Sasa wakaambia tuambie, tuambie. Bwana asifiwe. Lazima tuhitaji mafuta. Maisha yetu ya rohoni yanahitaji mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Labda nitakuongezea andiko hilo, ukiandika uandike hiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni Mathayo sura ya 25 ya wale wanawali kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 135, Bwana asifiwe sana, anasema inapendeza kama nini ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Ni kama nini yanayoshuka kwenye kichwa yakapita mpaka kwenye ndevu mpaka huku kwenye pingu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mafuta yakianzia juu yanaweza yakateremka yakabariki na watu wote na wote tukabarikiwa kwa pamoja. Inapendeza kama nini? Mungu anakuambia ndugu wakikaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta yashukayo. Bwana asifiwe. Huduma inahitaji mafuta. Ukiangalia Zakaria anasema nikaona vinara vya taa, au tuliangalia. Bwana asifiwe. Akaona vinara vya taa. Mungu anamuuliza unaona nini? Naona vinara vya taa saba na mirija imepita ikipeleka mafuta. Bwana asifiwe. Mafuta ni muhimu ndani ya huduma. Mafuta ni muhimu kwenye maisha yako. Nimekwambia ukikosa mafuta utavutana, kosa upepo utavutana, utakuwa unavutana unavutana unavutana, kila kitu kwako ni shida, maana mafuta hamna. Hizi maiki hizi, wapendwa, mtanyang'anyana, hizo sauti mtahukumiana, si ndio? Wewe unaimba pale. Bwana asifiwe. Ndio hapo watu wanashindana na vitu vingi, wanashindana na alio, kwa kuwa mafuta hakuna pale ndani. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inazungumzia pia kama maji. Bwana asifiwe. Umuhimu wa maji tunaujua. Kila kona na kila sehemu, kila nyumba, kila familia inahitaji maji kwa kupika, kwa kuoga, kwa kufanya nini. Biblia inamzungumza juu ya maji kwamba Roho Mtakatifu ni mahitaji ya kanisa ya kila siku. Kila siku kanisa linahitaji Roho Mtakatifu, kila wakati ni mahitaji ya muhimu ya kanisa. Bwana apewe sifa. Ni mahitaji muhimu sana ya kanisa. Anazungumzia maji, anazungumzia moto, si ndio? Anazungumzia moto, anasema yeye ni kama moto ulao, na umuhimu wa moto unaujua. Bwana asifiwe sana. Huwezi kula vitu vibichi mpaka upate moto, si ndio? Kila kitu kinahitaji, kila umuhimu. Lazima kanisa liwe na moto. Bwana asifiwe sana. Ndio maana aliwaonya akawaambia, uwe moto wala si baridi, maana mimi ni moto na watumishi wangu ni miali ya moto. Lazima muwe moto katika kila jambo. Bwana asifiwe. Gari hilo likikosa maji litachemka, hafiki hata hapo. Utasikia, hebu nipatie maji niweke, maana amewasha kwenye dashboard, anaona inamwambia linachemka, si ndio? Amewasha pale hapa ndani kwenye dashboard inakwambia hii gari inachemka. Kwanza inachemka, ukifungua hivi unakuta maji muhimu. Linahitaji maji. Bwana asifiwe. Linahitaji maji. Hatuhitaji kuchemka kwenye huduma. Hatuhitaji kusema sasa nimechemka, hapa siendelei. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa kila namna. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa kila eneo, na kila eneo linamhitaji Roho. Maisha yako ni muhimu mno mpendwa. Kuwa na Roho wa Mungu ni muhimu mno. Roho Mtakatifu ni muhimu mno kwenye huduma, muhimu mno kwenye maisha yako, ni muhimu kabisa kuliko kitu kingine chochote. Ndio anayoongoza. Nianza mbali sana kukuonyesha hata wana wa Israeli.
Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Andika kichwa kingine cha somo, viwango vya Roho Mtakatifu kidogo. Roho Mtakatifu ni wa viwango, lazima aweke kiwango kinachokustahili. Viwango vya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Umeamka. Viwango vya Roho Mtakatifu, tutakuwa tunakimbilia kwenye kuhitimisha, alafu tutaomba ili Mungu akusaidie. Bwana apewe sifa. Viwango vya Roho Mtakatifu. Viwango vya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 47. Sura ya 47. Bwana asifiwe. Sijui tungeanzia mstari wa kwanza kwenda mpaka wa tatu. Hebu naomba hapo tusome. Bwana asifiwe sana. Nipaeleze. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka mistari ile ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimesema nasema viwango vya nini? Viwango vya nini? Viwango vya nini? Roho Mtakatifu ni wa viwango. Lazima anakupa kiwango. Tunaokoka wote, lakini Mungu lazima atupe viwango. Kwa mfano viwango vya elimu, si ndio jamani? Tunaanzia wapi? Chekechea, darasa la kwanza, sekondari, mpaka huku juu. Hivyo vinaitwa viwango tu vya mtu amesoma, amepita huko. Bwana asifiwe sana. Hakwenda tu moja kwa moja akafika chuo kikuu. Amepita, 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 ameenda, anapita, anapita mpaka akafika hapo juu. Sasa pana viwango vya Roho Mtakatifu. Ndio maana utanisikiliza katika viwango. Uweze ukamwona mtu leo yupo kanisani na akaendelea kutenda mambo ya ajabu sana, ukajiuliza mbona anafanya hivi na ameokoka? Huyu hajaokoka, huyu ameokoka, huyu hajaokoka, ameokoka. Kwa nini anaendelea kufanya haya? Kwa nini anatokea kwenye maisha yake? Viwango vya Roho Mtakatifu. Soma hapo ndugu.
Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki, na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viwiko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika.
Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni Mungu wa viwango. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema viwango vya Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kufahamu haya mambo kama kanisa. Roho Mtakatifu ni wa kiwango. Unapokuwa umeanza kuokoka mara ya kwanza, Bwana asifiwe. Mara ya kwanza Biblia inazungumzia ubatizo wa Roho. Naomba tusome hiyo Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume pale tusome hapo. Kiwango cha kwanza cha Roho Mtakatifu ni ubatizo wa Roho.
Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda vizuri, tuko vizuri. Amina. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba unisomee mstari wa 4, sura ya kwanza mstari wa 4. Kiwango cha kwanza cha Roho Mtakatifu nisomee hapo.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Baada ya siku hizi chache nyinyi mtakwenda kubatizwa kwa Roho, kwamba mtakwenda kupokea kiwango kile cha kwanza cha ubatizo wa Roho. Maana Yohana alipewa kubatiza kwa maji, lakini mimi nimepewa kubatiza kwa Roho. Hali ya kubatizwa kwa Roho ni ile hali ya uvuvio. Bwana asifiwe. Nisomee na hiyo Yohana 20:22. Ni ile hali ya uvuvio. Hapo nisikilize vizuri sana. Ndipo wengi wamekwamia hapo. Wengi wamekwama hapo. Wengi sana sana, makanisa sio hili. Makanisa na waamini wengi wameishia pale, wamekwama pale, hawana mwendelezo. Unakuta ameshafanya vitu vya ajabu, mwimbaji, mwinjilisti, mchungaji, mambo yanaendelea, wameishia hapo. Nisomee hiyo.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Naye alipokwisha kusema yao, akawavuvia. Eneo la kuvuviwa sio eneo kwamba tayari umejazwa kiwango cha chini sana. Mungu anamvusha Ezekieli kiwango cha kwanza, maji yanakuwa hapa. Hicho ni kiwango cha chini kabisa cha ujazo. Bwana asifiwe sana. Kiwango ambacho unatakiwa uendelee mbele, ambapo alizungumza kwenye kitabu cha Marko, yeye aniaminie mimi, ishara hizi zitafanyaje? Kwa lugha atafanyaje? Atashika nyoka na atafanya nini? Atatoa. Kiwango cha chini unaweza ukafanya vitu vyote, lakini pia ukaendelea kunena kwa lugha kama sema ishara, au msome pa ishara hizi zitafuatana nao. Kwa jina langu watashika nyoka, kwa jina langu watanena kwa lugha. Ishara, unajua ishara ni eneo la kwanza kabisa la kukutia moyo. Wewe mtu wa Mungu hutakiwi kuishia pale. Mungu anakutia moyo, ni kama glasi. Naomba glasi mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaiona hii glasi? Haya maji hayana ujazo. Kiwango cha kwanza huwa kinaishia hapa. Bwana asifiwe. Eneo hili lililobaki analosema usimpe ibilisi nafasi, ndilo analolitumia kuja kujaza vitu. Sasa huyu mtu ambaye ameishia hapa akafarijika na kule kunena kwa lugha kama ishara. Unaweza ukamwona amenena hapa, ukitoka hapo mnataka kupigana ngumi, na alikuwa ananena kwa lugha dakika 0 hapo, anashikwa anapelekwa kabisa. Lakini akitoka, usinitanie tena, nilikuwa nakuvizia, umeingia kwenye 18 zangu. Sasa mimi nimeingia kwenye 18 zako vipi? Na alikuwa ananena kwa lugha. Na akitoka pale ukimwambia ndugu yangu leo tuna maombi, akija hapa wote hamlingani naye. Sasa atoke pale vita, huwezi ukamwambia kitu. Mimi mtu asiniambie, akiniambia tu tunapambana, yaani watu wasiniingilie ingilie, wasinitafute tafute, mimi wananitafuta. Akiwa kwenye kiwango hicho anafanana na yale majani. Kuna majani fulani ukiyashika hivi yanakunja, ukitoka kidogo yameshakaa vile vile, yaani ukiligusa hivi. Bwana asifiwe. Sasa kwenye kiwango kama hicho, Bwana asifiwe, hapo hapo ukiligusa hivi unaona, lakini ukitoka liko vile vile. Huyu mtu unamkuta ananena hapa kwa nini? Mashamba ya kunde, shika mabakuli na chapati. Hajui kunena hata kwa lugha, lakini.
Inakaa mkononi. Vita vinaendelea, maisha yanaendelea. Yuko madhabahuni ananena kwa lugha, ukimwambia kitu yuko sawa, na dakika hiyo hiyo anakuwa mpole, anakusikiliza. Mpendwa, tunaenda mbinguni. Ingia kwenye 18 zake uone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ni kiwango kibaya. Bwana asifiwe. Kiwango ambacho wengi wameishia pale, wengi wako hapo, wengi wanaimba wako hivyo, wengi wanahubiri wako hivyo. Ndio maana matukio ya kwamba alikuwa mhubiri ameanguka, alikuwa hivi, amefanya hivi, kwa sababu kiwango chake cha ujazo wa Roho Mtakatifu kiko chekechea. Chekechea chini. Huyo mtoto wa chekechea atachupa na kurushia. Hajali. Ndio hao sasa wananena kwa lugha, vitu vinaendelea. Sasa ananena tu yule kwa lugha kama ishara kwamba umeamini ndugu yangu. Wewe na wewe ni muaminifu. Mama usilale. Wewe muaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakuta ananena hivyo, anafanya vitu vya ajabu, anafanya vitu vya ajabu kabisa. Huwezi kumzania ukafikiria mambo mengi. Ndiye alikuwa ananena kwa lugha kupita wote, mpaka mnafika mahali mnampoza hivi. Lakini kituko atakachokuja kukifanya mtakuna vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo glasi, Bwana asifiwe. Unapoamini kidogo, narudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Hii kikosa maji kabisa inakuwa tu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaanzaga kujaza humu, lakini si vizuri pia ikawa imekosa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Maji hata kidogo, kwa sababu ni hatari vumbi kuingia, si ndio? Vumbi likiingia humu ndani, likajaa humu ndani, inafanana na mtu ambaye yupo ndani hajaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu, hajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, uwezekano mkubwa wa kufanya dhambi upo. Kwa maana Mungu anatuambia tuikemee tu ndani, kwa sababu huyu mtu hujui kiwango chake. Usipoikemea ndani na kuonya, hatari, kwa sababu anafanya dhambi za siri. Ni uchukue vile vipakiti vya juisi vile vidogo vidogo, mnavijua eh? Vile ukichanganya humu unapata juisi ya kunywa. Utumbukiza chembe chache tu humu ndani, chache zijifiche hapa zisipoonekana, alafu jaza hivi maji, utaona giza, si ndio? Sasa mtu anafanana hivyo, anapofanya dhambi za siri ni kama mtu ananyunyiza hiyo, inaenda inakaa kule. Sasa anapokuja kuwekewa maji yapimwe kwamba aende kwenye standard fulani, inakutana na giza. Hili giza hili giza la Coca-Cola, hilo giza hilo, hilo giza hilo, ndipo ambapo adui anapenda kujificha. Ndio maana unaweza ukamwona mtu yupo, lakini kwa sababu haelewi Roho Mtakatifu, haelewi vitu hivi kwa muhimu, fanya dhambi za siri, Mungu akilitazama analiona giza ndani, anaona giza kabisa ndani, hakuna nuru yoyote. Yule mtu na hahukumiwi kitu chochote, ana vitu vingi vya kuficha ficha vya giza giza. Sasa huyu anajenga kibanda karibu na Sodoma, maafa yakija yatamkuta. Bwana atusaidie. Huyu maombi ameshakata kabisa. Bwana atusaidie sana, maana alikuwa tupu. Sasa hapa ameendelea, naona bado hajatafuta umuhimu wa Roho. Sasa adui huenda kuja, vumbi linaingia, likiingia hapa vinajificha, ukijaza ili giza ndilo analojificha adui. Akijificha humo atakukanyaga kweli. Wanapotoka jamaa hao kwenye nguvu zao za giza huko, wakija wakikupima wewe na unakuja kanisani, alafu unafanya vitu vya sirini, ndani bado liko giza, unakuwa kiwanja cha mazoezi cha wachawi, wanakukalia kama kigoda, wanaingia ndani kwako, wanakukalia, wanafanya vyote. Wewe kila ukiamka, mchungaji, hapa hapafai kabisa. Wamekufanya kigoda usiku kucha, wamekukalia, wamekukanyaga kanyaga, bado unaona, yani wewe umekaa tu umekanyagwa kanyagwa, mara wanataka kukupa taarifa kwamba bwana, tulikuwa kwako. Wanakuja wanakuminya pua, wanakurudisha, wamekukalia usiku kucha, wanakuminya pua hiyo, unaona hakuna dakika, baadaye wanakuambia mjinga wewe, wanakuacha. Ndio unaanza kukemea, ushindwe, toka toka, wamesha kukanyaga, wamekumaliza. Bwana asifiwe, wamekumaliza. Bwana Yesu asifiwe, wamekutesa. Wewe umekuja kwa jinamizi, jinamizi lilikuja, Ikanishika usiku, nimepambana kweli, mchungaji, niliinuka, jasho limekutoka. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha pili Mungu anazungumza, narudi huko. Bwana asifiwe. Kiwango cha pili ambacho Roho anapima ni hii glasi anataka ijae ifurike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utachukua vichembe vya karatasi ukiweka humu, lakini ukiendelea kujaza vitapanda juu na vitafika mahali vitafanyaje? Vitaondoka, vitamwagika. Mungu anataka tujazwe, tufurike. Bwana asifiwe. Mungu anataka tujazwe, tufurike kabisa, yaani mpaka kitu chochote, mawazo ya mwaka jana, mawazo ya sijui ya nini, sijui nilikuwa na chuki na nani, kuna vitu viende vikaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tujae, tufurike. Hatua ya pili, kiwango hicho ni cha kujaa na kufurika. Bwana asifiwe. Yaani mtu anataka ajazwe, afike mahali afurike. Huyu Mungu akimwangalia anafurahia moyo wake, sababu ni mtu ambaye anakuja ibadani, ni mtu ambaye anapenda huduma za kanisa, ni mtu ambaye ni mtiifu. Mungu huwajaza watu wa jinsi, watu watiifu, watu wanyenyekevu, watu waliopondeka, watu wanaotii viongozi wao, si ndio? Watu watiifu kwa viongozi. Biblia inasema watiini viongozi wao, tena mkiiga hata mwenendo wao. Biblia inazungumza haya mambo anayafanya Roho Mtakatifu. Kama hayuko Roho, huwezi kumtii kiongozi. Bila kuambia ukweli. Nikamwambia mimi akinichezea naweka pale kanisa la kwangu na ataona huo moto wake. Nafungua kazi, asinitanie, maana mimi najua anavyojua yeye na mimi najua. Maana yani utashindana na kila namna na maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Bwana akusaidie. Hiki kiwango kinapewa watu wanyenyekevu, watu wanaotii, watu wanaoelewa hawa ni viongozi ambao Mungu amenipa, ninapaswa kuwaheshimu, napaswa kwenda nao, napaswa kusimama nao kwenye kila aina, kwenye kila shida, kwenye kila tatizo, kwenye kila michango, lazima nijihusishe. Mungu kwa nini asikupeleke kiwango hicho? Uelewa wako unafika mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Kiwango cha tatu ni kile ambacho ni mto usiovukika. Napozungumzia vitu vizuri katika ile sura ya 7 Mathayo sura ya 7 kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango kama 36 au 37, Biblia inasema hivi: Yesu siku ile akasimama akapaza sauti akasema, yeye aliaminia mimi, mito ya maji, Bwana asifiwe, itatiririka. Mito ya maji, maji yasiyovukika. Hiki ni kiwango anapelekwa mtu cha juu. Hiki Mungu anaanza kugawa huduma na karama. Bwana asifiwe. Kanisa linaanza kutembea kwenye karama na huduma. Zinaanza kutokea tofauti za huduma, zinaanza kutokea tofauti za kutenda kazi. Paulo aliongea mambo hayo kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12. Pana tofauti ya huduma na pia pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yeye yule ampaye kila mmoja kwa faida. Anampa huyu neno la hekima, anampa huyu neno la maarifa, anampa huyu matendo ya miujiza. Hilo kanisa limefurika na kujaa. Mungu anatoa, anampa karama ya imani, anampa karama ya miujiza, zinatoka zile karama 9. Bwana apewe sifa. Viwango vya juu kabisa ambavyo Mungu anahitaji tuvifike. Bwana asifiwe. Lakini nahitimisha, inawezekana nimeongea huko hapa, tunakwenda 2026 tumefika pale, neno letu linasema ni mwaka wa ufufuo. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa nini? Yapo mambo unayaona yanaendelea kwenye nafsi yako, si wakati wa kukaa ukayatazama, sio mwaka wa kukaa ukatazama. Ezekiel yule anaambiwa katika 37 sura 37, utabirie upepo. Bwana asifiwe sana. Utabirie upepo. Hii mifupa iliyokufa inakwenda kuinuka.
Hali inayokwenda kukudidimiza, hali inayokwenda kukuweka chini. Sijui kuna jambo gani linaendelea kwenye maisha yako, sijui kuna nini kipo kwenye maisha yako, wala sijajua ujazo wako uko wapi, lakini Mungu anataka akupeleke juu. Bwana asifiwe sana. Utabirie upepo, mwambie Roho Mtakatifu, ingia sasa ndani ya maisha yangu, ingia ndani yangu, maana nilivyo nimefika mahali nakandamizwa, nimefika mahali nimefanyika kigoda, watu wananichezea, niko kanisani ninachezewa, siko vizuri. Bwana atusaidie. Hey, mwambie Mungu, mimi sio kiwanja cha mazoezi cha wachawi, wakafanyie huko. Bwana atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.